Hey, wanasema always believe in what you believe, fanya unachokiamini. Maneno haya yamejidhihirisha kwa msanii anayefanya vizuri kama New Era Artist Lody Music baada ya kufunguka kwa mara ya kwanza kuwa uongozi wake haukupenda kabisa hit song yake ya Kubali, na ni yeye pekee alikuwa na imani na track hiyo. Tumsikilize hapa.
Ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda mimi mwenyewe tu. Yaani uongozi wanangu walikuwa hawaipendi. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa naipenda Kubali. Mwenyewe nilikuwa naipenda Kubali. Kwa hiyo mapenzi, yani mimi nikiwa, ndio maana sasa hivi uongozi hawapendi kunipa nyimbo ambayo haijakamilika. Kutokana nikiwa na mapenzi sana ya nyimbo napenda kuipost. Kwa hiyo nikaipostigi Kubali verse ya pili, unampenda kampenda mwingine. Nilivyoipost nikaona outcome ishaanza kuwa kubwa, comments zimeanza kuwa nyingi, tunataka ile nyimbo. Nikaja kutoa ngoma nyingine. Watu wakaniambia tutaki hii, tunataka ile ambayo ulipostigi ile.
So somo limekuwa hivi, fanya unachokiamini sababu unaweza ukazidi kufika mbali. Lakini pia Lody Music aliendelea kuzungumzia issue ya kusapotiana ili upcoming artist wengi wazidi kwenda mjini. Alimtaja Babu Tale kumsupport since day one na kuomba ma big fishes wajitokeze ili pia kuendelea kuwa support new era artist.
Ningeomba tu support tupate kwa ma big brothers ambao ni ma big fish, ili tuzidi muziki wetu uzidi kupanuka, wigo uzidi kupanuka zaidi. Bado hatuna collab zile nzito yani za kutisha bado, yani mimi naona bado.
Aligusia alianza kutoa audio then ikaja video, lakini audio engagement ilikuwa kubwa na kuna baadhi ya wasanii ambao walimuomba ili kuwepo tu kwenye video ya Kubali. Msanii kama Duma alimuomba kupitia DM ya Instagram @lodymusic kuwepo kwenye video ya Kubali, na mpaka video inatoka basi director pia aliomba tu kwamba atamshutia video bure. Ni kitu ambacho alikizungumza Lody Music na ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu game ya muziki ya new artist inazidi kuwa kubwa. Usisahau kusubscribe kama Epic TV Tanzania.